Ndugu wadau, karibuni sana, karibuni sana. Leo hapa katika Maisha Ughaibuni tumekutana na mtaalamu wetu hapa. Sijui kama anahitaji utambulisho mkubwa. Karibu sana Angel.
Asante sana, nashukuru.
Kwanza jitambulishe kwa ambao hawakufahamu. Mimi nakufahamu vizuri.
Well, kwa wasionifahamu, mimi naitwa Angela Benard, ni mwimbaji, mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania, na tumekutana.
Yeah, wewe unaitwa nani? Jina lako kamili. Mwimbaji wa kimataifa.
Ni ngumu kujisemea.
Mimi ndako nakusemea sasa.
Sawa. Kama alivyosema.
Sasa hivi uko Marekani.
Naam.
Hapa tunapoongea mimi na wewe tuko jimbo gani?
Tuko Kansas City. Tumepozi hapo kwa sasa.
Tumetoka kula nyama choma.
Yes, actually kwa wale ambao hawafahamu, kakaangu hapa ni mtaalam sana wa kutengeneza nyama choma nzuri, ingawa mwili wangu hauna shukurani, sinenepi, lakini kwa kweli kwenye matukio mbalimbali ambayo tunakutana familia mbalimbali, kwa kweli yes, tunabarikiwa na nyama zake. Hiyo nayo ni huduma.
Vizuri sana. Yeah. Sasa kuna maswali kadhaa ndani kuulize ambayo yanaweza kusaidia baadhi ya wadau.
Sawa.
Kwa sasa hivi una muda gani ndani ya Marekani?
Naelekea mwaka wa 3 sasa.
Mwaka wa 3. Kitu ambacho nimekianzisha ni kwamba nakuwa nafanya interview na watu kuuliza baadhi ya maswali, na lengo kubwa ni kwamba ili mtu anayekuja leo hii, mimi hapa na miaka 12 na nusu ndio mwaka 13, kuna watu na miaka 25, kuna watu na miaka 40, kuna watu wanakuja mwaka wa kwanza.
Sawa. Sawa.
Lengo kubwa ni kwamba tunapokuwa na interview watu mbalimbali, inasaidia kwamba mtu akifika leo hii akiangalia hizi interview anajua kwamba makosa fulani siyafanya, au ningewaza kitu hiki mapema ingeweza kunisaidia.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa muda miaka yako mitatu uliyoko hapa Marekani, kitu gani ambacho una wish ungekijua from day one kikaweza kukusaidia kwa haraka na ukuwa ukijui, umekuja kujua baadaye?
Kitu kikubwa ambacho natamani ningekuwa nilikijua before ni kuwa na taarifa za kutosha kuhusu concept nzima ya credit hapa Marekani. Nafikiri ningelikuwa nimejua kama ambavyo najua sasa hivi, kuna baadhi ya makosa nilifanya pale mwaka wa kwanza nisingeyafanya.
Yeah.
Kwa mfano unapofika na umesettle, labda umeanza shughuli mbalimbali, vyovyote vile ambavyo umekuja na umeanza shughuli, mimi nilikutana na baadhi ya watu ambao walinipa taarifa ambazo ni nzuri ila sikupewa upana. Kwa mfano, credit ni kitu cha muhimu nchini Marekani, na ni kama vile ndio credibility yako ya kupata access ya vitu mbalimbali.
Yeah. Ndio.
Lakini kuna kiwango ambacho ni credit bora na kuna kiwango ambacho ni credit dhaifu.
Yeah.
Moja kati ya method ambayo watu walijaribu kunifundisha ni kwamba unahitaji kuwa na credit cards ili uweze kuonekana kwamba una uwezo wa kumaintain, kuchukua na kurudisha pesa na kadhalika, ili kubuild hiyo credit. Ambacho hawakuniambia ni kwamba every time unapo attempt kukagua kwamba credit card ipi ni bora na kupekua, kufanya inquiry kuhusu kipi ni bora, malipo na nini na nini, na kufanya pre kama una qualify na wanaangalia nini, inaingia kwenye record yako.
Yeah. Negative.
Hicho sikufahamu. Kwa hiyo unajipata ndani ya muda mfupi una record ya kwamba huyu ni mtu ametafuta credit cards nyingi nyingi, kumbe no, I didn't even need them. Nilikuwa najifunza ili nijue nitafanya nini. So nafikiri hicho ndo kikubwa ambacho ningeweza kuki-improve kama ingelikuwa ndo nafika nchini Marekani.
Hicho ni kitu kikubwa sana kwa sababu watu wengi wanajua miaka 5 anajua kuna credit, lakini kama unavyosema kwamba hajui kwamba ukipiga simu pre-qualified umekutumia kibarua, ukisema ndio run credit kule, unakuja mbona nataka kukopa kopa sana, nataka kukopa
Yeah. Na wanaleta deal nzuri kabisa, unaambiwa hii una qualify kwa kiwango fulani, tayari umesha qualify. Oh Lord.
pre-qualified, yeah. Wanapiga simu ndio, wanadondosha credit ya wanaangalia kule,
So kichwani wewe unasema itanisaidia kutengeneza record, lakini kumbe wao wanaona huyu ana shida, aminiki.
haaminiki huyu.
So yeah, kwa kidogo ilini affect, but I thank God nimeweza ku keep up na niko vizuri.
Kurudi kwa na tunashukuru kwa hilo hapo.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yeah.
Wakati umekuja Marekani kwa mara ya kwanza, ulivyoingia, Ulimisi vyakula vya kibongo au ilikuwaje? Au ulikuwa umeshazoea kwamba wewe unakula vyovyote vile pale, au ni kwamba kulikuwa kuna ugumu kwamba kuanza kudondosha kula majani, mambo ya salad haya?
Oh, kwa kweli nilimisi sana vyakula, ilinipa shida sana. Kwanza zile wiki za kwanza unaingia na ushamba wa nini kiko hapa ambacho hakiko nyumbani. Kwa hiyo ni ushamba mzuri wa kutaka kujifunza, but after some time una realize no, vile tulichokuwa tunakipata nyumbani ni bora zaidi. So mimi binafsi napenda wali maharage. Kwa hiyo unakutana na maharage hapa, lakini maharage haya sio yale ya Mbeya, ndio.
Sio Mbeya.
Mimi napenda dagaa kwa raha yangu kabisa, sio kwa najua nyumbani watu wanadharau chakula kama dagaa, unaona ni cha kimaskini, lakini mimi ni mpenzi wa dagaa kwa mapenzi yangu tu. Lakini sasa huku sasa nakutana na wale dagaa wamekasirika hivi.
Wachungu.
So ni tofauti unless unaenda maduka ya Wachina, Asian markets, unapata angalau zile mbichi kidogo, unaweza kujikumbusha vitu viwili vitatu.
Yeah.
So tuna miss kweli yani. Alafu unakuwa hujui kiasi gani tulikuwa tumebarikiwa nyumbani yani mpaka ukiwa umeondoka.
Yeah, hiyo ni kitu cha ukweli. Unajua kuna vitu vingine tunavichukulia poa, mtu kama mchicha, sijui matembele, sijui nini.
Eh, yes.
Hapa kwanza unasema kupata kwanza sio pure na gharama zaidi tofauti na mazingira yetu.
Ni kweli ni rahisi kudharau ulichonacho kwa sababu unacho. Kikipotea ndo unajua. Hata ile majirani kukuambia jamani za asubuhi.
Hicho ni kweli. Yeah.
Hamna huku.
Hapa hakuna, kila mtu na maisha yake. Aya, swali lingine nikuuliza.
Yeah.
Wewe unafahamika kama mwanamuziki mkubwa katika bara la Afrika. Then ukaja Marekani. Na sasa hivi unaendeleza masuala ya muziki na at the same time unaendeleza masuala ya dini, kuendelea kufanya worshiping kwenye kanisani, lakini vile vile katika Instagram, YouTube unafanya vitu vya namna ile pale. Kuna tofauti vitu kadhaa. Kitu cha kwanza ni kwamba kule yes ulikuwa unafanya mambo mengi kwa Kiswahili, lakini Kiingereza unaweza kukifanya.
Yeah.
Lakini hapa sasa hivi umekuwa converting kwamba nyimbo zako karibia za Kiingereza nyingi, zipo za Kiswahili unaweza kufanya, lakini vile vile worshiping unafanya kwa Kiingereza zaidi kwa sababu ndio lugha ya hapa.
Ni lazima Kiingereza. Yeah.
Hiyo transition ilikuwaje kwa upande wako wewe?
Mimi namshukuru Mungu kwamba tulikulia kwenye familia ambayo msisitizo wa kuzungumza lugha ya Kiingereza ulikuwa ni mkubwa. Wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi, wanaenda nje na kurudi mara kwa mara. Kwa hiyo ni lugha ambayo tuliizoea. Kwa mfano binafsi ni karibu nilijifunza Kiingereza afu nikajifunza Kiswahili. So kwa kwangu mimi haijakuwa transition kubwa kiasi hicho. Imekuwa tu ni kiasi cha kuswitch tu kwamba sasa tufanye zaidi huku afu tupunguze Kiswahili. Changamoto inakuja ni kwamba audience kubwa huku ni ya Kiingereza.
Yeah.
Na community, mfano kama unaona community tunayoishi, sehemu kubwa mnakutana watu ambao hamzungumzi Kiswahili.
Ndio hivyo, yeah.
So kadiri muda unakwenda kuna vitu vinaanza kubadilika, mfano namna yako ya kuzungumza, in terms of tone, no, si tone, accent inaweza kuwa inachanganya mtu akaona huyu anajifanya, sijifanyi.
Yeah.
Mazingira ni kama utoke uende ukakae kwa wagogo kwa miaka 5. Kuna namna Kiswahili chako kinakuwa na effect.
Ndio hivyo.
Hizo tu vitu vidogo vidogo, lakini sio kwamba ndo unasahau mimi sio Mtanzania tena. I met someone ambaye alikaa nje ya nchi miaka 2 akarudi akawa anasema hello.
Yupo mshikaji mmoja huyo bwana miaka 2 nafuu, tuko naye Kigoma. Sasa mama yake alikuwa na date mzungu mmoja. Kwa hiyo wakapewa miezi 3.
Yeah.
Wakaenda London. Bwana jamaa alikuja Kigoma. Ile inayowasha washa. Pilipili. Pilipili. Nikasema, wewe mshikaji tunakula wote majebuka hapa. Wajifanya leo eti pilipili. Anajifanya eti na ramani Kigoma. Nikasema wabongo. Nikasema hii kweli.
Yeah. Kwa vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea. Ni kama Makulilo ukifanya vipindi kwa Kiswahili, kuna muda utaingiza tu maneno mawili matatu ambayo ni ya Kiingereza kwa sababu ya mazingira. Ila sio kwamba mtu anaji.
Yeah. Ya ndio hivyo.
Kiukweli hiyo ndio the only difference ambayo ninaiona. Otherwise kwa mimi binafsi mambo ni yale yale. Ingawa kweli ni changamoto kutoka kwenye community ya lugha fulani afu kuhamia lugha nyingine, hiyo transitions Inaweza kuwa very frustrating kwa kweli. Unarudi English kweli.
Kwa hiyo sasa hivi wewe katika CV yako ukiwa kama resume yako, by nature wewe ni interpreter kwa sababu una switch humo brain automatic.
Yeah. Yeah. Automatic. Automatic. Kwa mfano sasa hivi tunafanya hizi ibada za prayers and stuff kila Alhamis. Saa 7 mchana unafanya Kiswahili, saa 2 usiku unafanya Kiingereza.
Yeah.
Kwa hiyo unafanya shughuli ya kutranslate automatic to pre-qualifications. Yeah, lakini ni experience nzuri.
Aya, kitu kingine, katika upande wa ratiba yako, ni mara ngapi unapata muda wa kuweza kuwa connected na watu walioko Tanzania, kwamba katika upande wa kuendelea kwa sababu sasa hivi uko sawa unashughulikia community ya hapa, lakini vile vile ni kwamba una community ambayo iko Tanzania ambayo una fan base au Afrika kwa ujumla, kwa kwamba una arrange vipi kama ukitaka kwenda live, at what time mtu aweze kupata live mfano?
Yeah. Yes. Yeah, nafikiri sasa hiyo ndio the big challenge kwangu, jinsi ya kumaintain mahusiano na mawasiliano na watu Afrika na hapa. Yeah, kwa sababu kwa mfano mimi nina familia nyumbani, lakini it is also clear kwamba tuna masaa 8 karibu 9 tofauti.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mnaliana timing kweli kweli ili kuweza kupatana, kujua nini nini ni nini. Lakini pia kwa upande wa kazi sasa, mfano mziki ama kwa upande wa kazi ya huduma na kuhudumia watu wengine, kuomba na kadhalika, inaleta demand kubwa sana. Kuna kujipanga kwingi, kutengenezeana appointment. Kiukweli sasa hivi that imekuwa ndio the only way kwamba hey, muda fulani mpaka muda fulani usinimiss. Kwa hiyo nikikwambia saa 6, saa 6, kwa sababu ukinimiss unaweza ona huyu anajidai, lakini mwenzako huku ndio tunaingia kwenye program zingine, na unajua huku mambo ya muda na shughuli na kadhalika ni tofauti.
Yeah.
So kiukweli appointments ndo zinasaidia kubalance haya mambo yote.